Oh yeah, Damka na magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumapili, Jumapili kabisa tulivu, ni siku ya tarehe ya 30 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2020. Basi napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania. Basi leo wakazi wa pande za kanda ya ziwa naona wameamka na hali ya mawingu mawingu, mvua za hapa na pale zinaanza kudondoka dondoka, basi yaashiria mvua zitawahi kunyesha mwaka huu, basi na watu wataweza kulima na kupata mazao zaidi. Basi ilivyo kama kawaida, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, kama kawaida asubuhi na mapema kabisa mubashara na kuletea vichwa vya habari vya magazeti yote ya Tanzania ambapo vimejiri kabisa vile topu kabisa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania. Cha kufanya wewe mtazamaji wa Ngosha TV, hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa hizi zote za nje na ndani mwa Tanzania hapa hapa Ngosha TV, ikiwemo vipindi mbalimbali kama DW, Amka na VOA, vyote utavipata hapa hapa, ikiwemo na taarifa za hapa na pale zote. Kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania. Basi kama kawaida leo tunaanza kufungua kurasa kabisa hapa na gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwana Spoti kurasa zake za mbele leo linajuza kwamba Dullah Mbabe Kiduku ndo Mbabe. Hao ni wana masumbu wa Tanzania hao, kati ya Dullah Mbabe na Kiduku. Kwa hiyo Dullah Mbabe, inasemekana kwamba sasa imekuwa Kiduku ndio Mbabe baada ya Dullah Mbabe kuweza kutolewa kabisa, kupigwa, kushindwa hilo pambano na huyu bwana Kiduku Mbabe. Kwa hiyo Kiduku ndo amebidi achukue jina la Dullah Mbabe, kwa hiyo sasa hivi limekuwa Kiduku Mbabe. Okay, hao ni wana masumbwi wa Tanzania. Pambano lilikuwa kali sana ambalo lilipigwa siku hiyo ya jana. Okay, naam. Hapa kwa chini nasema kwamba Yanga vs Eagle Sports Club leo Jumapili saa 11 jioni. Wanasema kwamba mapema tu tuna ujaza. Konde anaingizaje? Karionsi amchanganya kinyonzi. Karionsi kinyonzi amchanganya kinyonzi. Yo striker Karen Honsi wa Dar es Salaam Young African. Okay, hapa sema kwamba nyie jazeni, sisi tunabeba. Au nao ni kikosi Simba, ambapo leo Simba watacheza na Namungo. Simba vs Namungo leo Jumapili, hiyo game itachezwa saa 9:30 alasiri. Okay, katika ngao ya jamii hayo. Katika ngao ya jamii ni Mtibwa na Azam, ambapo timu ya Simba na Yanga zitacheza hiyo game kibabe. Hiyo itakuwa ni siku ya tarehe 18. Hawa sisi wa jadi watakutana. Tukigeuza nyuma gazeti la Mwana Spoti upande wa michezo na burudani, tukianza na tetesi za mastaa majuu, inasema kwamba Koeman akoreza mbio za Barcelona kwa Wijnaldum. Okay. Koeman huyo akoreza mbio za Barcelona kwa Wijnaldum. Okay, hii ni shida. Klopp adai Messi akitua Man City hatuwezi, hatuwawezi. Klopp huyo adai Messi akitua Man City hatuwawezi. Okay, Klopp kwenye ligi kuu England itakuwa jambo jema kabisa kuwa na mchezaji bora duniani kwenye ligi. Okay, ni kocha Klopp naam, asema adai Messi akitua Man City hatuwawezi. Okay, jembe jipya Stamford Bridge ila po habari picha ya po. Okay, naam. Tuachane na gazeti, tuone gazeti la Hard News, gazeti la habari ngumu ngumu kidogo hapa. Tuanze na Mtanzania Fikra ya Kinifu siku ya Jumapili ya leo, katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba JPM makubwa yaja, asema ilikuwa miaka 5 ya kukata kiu ya mabadiliko, ataja vipaumbele vya miaka 5 ijayo, ahidi kumwaga ajira milioni 8, ndege 5 nyingine mpya. Taarifa hiyo utaipata nayo katika ukurasa wa 3 na ukurasa wa 4 katika gazeti lako hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Hapa sema kwamba kifo cha Chadwick chashtua mashabiki. Taarifa ya kifo cha star wa filamu ya hivi karibuni ya The Black Panther Chadwick Huyo Chadwick huyo Bonjeza zimeshtua dunia hasa mashabiki wa filamu. Okay, naam. Njia rahisi inayoweza kubadilisha ngozi yako ni hipi? Taarifa unayopata katika ukurasa wa 10. Makosa 10 wanayofanya wanaume kwenye mavazi. Taarifa hiyo nayo pia utaipata katika ukurasa wa 10 ndani ya gazeti lako la Mtanzania Fikra Yakinifu. Mtanzania Fikra Yakinifu, tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, linatujuza kwamba usajili wa Chelsea, Messi tishio kwa Liverpool. Na hiyo taarifa utaipata katika ukurasa wa 23. Hapa nasema kwamba Yanga kumekucha. Okay, habari picha hapo, Yanga kumekucha. Simba nao kuendeleza ubabe kwa Namungo leo. Okay, naam, hilo ni gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu. Basi twende gazeti la Gwiji la Habari leo. Habari Leo hilo gwiji la habari siku ya Jumapili kabisa ya leo linatujuza kwamba Dr. Mwinyi, nitaijenga Zanzibar kwa kasi mpya. Huyo ni Dr. Mwinyi anasema kwamba ataijenga Zanzibar kwa kasi mpya. Anasema kwamba ilani CCM yabeba mambo matatu. Ilani ya CCM yabeba mambo matatu ni yapi? Taarifa hiyo nayo pia utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa inasema kwamba Magufuli ahidi makubwa zaidi. Magufuli ahidi makubwa zaidi. Habari picha yapo na taarifa kamili unaipata katika gazeti lako la Mtanzania katika ukurasa gazeti lako la Habari Leo kumrazi katika ukurasa wa pili. Okay, mafuriko ya CCM yatisha. Naam, nayo taarifa utaipata katika ukurasa wa 4. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo na burudani hapa linatujuza kwamba riadha wilaya Arusha yapata viongozi wapya. Aha, riadha wilaya ya Arusha yapata viongozi wapya. Nyota wa mlilia mwigizaji Black Panther. Okay. Na Mungu amlaze mahali pema peponi. Kumekucha wiki ya mwananchi. Okay, hiyo kumekucha wiki ya mwananchi. Hapa sema kwamba Simba Namungo leo ni leo. Okay, na habari picha hii hapo tukiona hapa Rais JPM akiwa na watumbuizaji hao watwanga pepeta. Naam, okay. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa tukianza na mahubiri ya Jumapili anasema kwamba busara inaweza kukupatia ushindi wa jambo lolote. Na huyo ni muumini anasema kwamba busara inaweza kukupatia ushindi wa jambo lolote. Inapendeza. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 9. Habari inasema kwamba wawili zaidi wachukua fomu za urais Zanzibar. Okay, naam. Bado tupo na gazeti hili la Mwananchi kurasa zake za mbele hapa nasema kwamba vipaumbele 6 CCM, Magufuli azindua kampeni, atoa sababu kwa nini CCM ipewe miaka mingine 5 kuongoza nchi, aweka hadharani mambo watakayoyapigania 2020 2025. Bashiru adokeza mitambo ya ushindi. Taarifa nayo utaipata katika ukurasa wa 2, wa 3 na wa 8. Wapinzani walioenguliwa wasubiri hatima ya neki. Okay. Naam, taarifa yote ipata katika ukurasa wa 5. Wananchi wana jambo lao uwanja wa Mkapa leo. Okay, mambo ya nini Yanga Day ya Wananchi Day. Balozi Mangu akumbuka alivyotikiswa na nguvu ya Ukawa uchaguzi 2015. Okay, naam. Tugeuze nyuma gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani siku ya leo, siku ya Jumapili kabisa tulivu mubashara, magazeti tunayapata hapa Ngosha TV, bila kusahau kubonyeza kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Okay, hapa gazeti la Mwananchi kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba wananchi wana jambo lao kwa Mkapa. Okay, Simba heshima na Mungu rekodi. Aha, mambo ya michezo na burudani hayo. Okay, tuachane gazeti, tuende gazeti la Mzalendo. Mzalendo kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Samia awasihi wananchi kuendeleza imani yao kwa wagombea wa CCM. Okay, hiyo ni Mama Samia Suluhu na anasema awasihi wananchi waweze kuendeleza imani yao kwa wagombea wa CCM. Dr. Bashiru, CCM wajivunia mtaji wa wabunge 18, madiwani 400. Okay, napendeza. JPM mitano tena, kila mmoja mwaka huu apige kura kama fundisho kwa wale wanaotumika kupinga maendeleo ya nchi yetu.
Kura hizi zikawe fundisho kwa wale wanaopinga juhudi za Watanzania kutunza amani na taifa. Ninawaomba Watanzania wa vyama vyote, na kwa kuwa maendeleo hayana chama, wanipe kura nyingi nyingi za ndio. Okay, naam, miongoni mwa vipaumbele vya Dr. John Pombe Magufuli alivyoviweka, alisema kwamba alizungumzia swala zima la ajira, swala zima la usafiri majini, swala zima la afya imara, swala zima la sekta ya uvuvi, swala zima la usafiri wa anga na swala zima la sekta ya kilimo. Kwa hapo anasema kwamba mvuto na nguvu ya CCM ilivyojidhihirisha jana. Okay, habari picha hii hapa tukiona watu ni wengi sana. Okay, naam. Gazeti la Mzalendo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba haijatokea nini? Dr. Magufuli kuanza na uwanja mkubwa wa kisasa Dodoma. Okay, hapa kama Yanga wana jambo lao ni lipi? Ukizama ndani unapata hiyo taarifa zaidi. Naam, basi tuache hilo gazeti, twende gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba uzinduzi wa kampeni, kazi inaendelea. JPM aeleza sababu 10 za kutaka kurejea Ikulu, asema anataka kumaliza alichokianza miaka 5 iliyopita ili Watanzania wanufaike na rasilimali zao. Megawati 5,000 zitaongezwa katika miaka 5 ijayo na vijiji vyote vitakuwa na umeme. Ndege 5 mpya zitaongezwa, moja ikiwa ya kubeba mizigo hadi Ulaya. Taarifa yote ipata pia katika ukurasa wa 4. Okay, na Jamvi la Habari tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Zuchu tishio kwa mastaa wa kike kampeni za mwaka huu. Okay, hapa nasema kwamba Wananchi Day leo ni siku yetu. Okay, habari picha tukiona hapa wana Jangwani, wana Dar es Salaam Young African, basi leo ikiwa ni siku yao ya Yanga Day, Wananchi Day. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku hii ya leo kabisa, na kila gazeti kipaumbele hapa imeweza kutujuza kuhusu habari za kampeni siku ya jana, JPM miaka 5 na vipaumbele vyake alivyotuelezea huyo katika kuomba kwake kura kwa wananchi kuweza kumpa ridhaa ya kuweza kugombea miaka mingine tena 5. Hayo vipaumbele 6 vya CCM. Naam. Basi nakutakia Jumapili njema na iliyotulivu, bila kusahau hapo chini ya simu yako ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania kupitia hapa hapa Ngosha TV. Na watakieni Jumapili njema na sherehe nzima nzuri kabisa. Leo ni Yanga vs Eagles Sports Club. Leo Jumapili ni saa 11 jioni na nadhani hilo game litapigwa pale na Konde Boy atakuwa ndio mshangweshaji wa hiyo game. Okay, basi nawatakieni Jumapili njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.